Mrefu watu wamesikiliza mahubiri, lakini kwa leo asubuhi nimefundisha vizuri sana kuliko siku zote nilizofundisha tangu nianze mwaka huu. Kwa sababu nimefanya moja ya kitu cha maana sana nilichokuwa natafuta zaidi kanisa lisikie, ni kwamba uwezo wa kanisa sisi Jerusalem Apostolic City, uwezo wetu uko katika kiwango cha ufahamu tulionao. Mtu mmoja anasema amen. Kiwango cha ufahamu tulionao. Katika jambo hili ninatangaza tayari mwisho wa mwezi wa 11, Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 11, Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 11 tutakuwa na shughuli kubwa, sherehe kubwa ya ubatizo. Amen. Mbona hujasema amina nzuri? Kwa hiyo kila mmoja wetu ambaye anahitaji jambo hili basi litafanyika Jumamosi ya mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 11. Kwa wale ambao tayari wameokoka wamkiri Kristo, utaandikisha majina. Tayari kuna majina mengine yalikuwa imeshaanza kuandikisha tangu mwezi wa 9. Nikasema kwa sababu tulikuwa na kazi kubwa ya mwezi wa 10, wa 9 na wa 10, nikasema mwaka jana tulibatiza mara mbili, mwaka huu inabidi tubatize mara moja tu na wingi wa watu ambao watakaye kuwepo. Amen. Kwa kama hujaandikisha jina lako, basi utamwona mtumishi wa Bwana Baraka na utampa jina lako kwa ajili ya kazi hii kubwa. Amen. Tunaanzia pale pale tulipoishia asubuhi. Faida, faida, faida ya wokovu. Watu wanapenda kuponywa. Mwili wako unaweza ukaponywa leo, ila roho yako ikashindwa kuona mbingu. Nafsi yako inaweza ikapata kile kinachoitafuta. Nafsi inahitaji hela, nafsi yako inahitaji uchumi, nafsi yako inahitaji baraka za kila aina. Lakini kama roho yako haijapona, itakuwa ni shida, itakuwa ni shida. Amen. Kristo anaambia mitume katika kitabu cha Luka, Luka 10 mstari wa 20, Luka 10 mstari wa 20, Yesu anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kuapisha pepo kwa jina la Yesu, achia, na pepo ikaachia. Kwa jina la Yesu, pona, na mtu akapona. Kwa jina la Yesu, inuka, na mtu akasimama akainuka. Haya yote bila kuwa na jina lililoandika katika kitabu cha uzima ni bure. Maana yake nini? Inaweza pia nikafukuza mapepo hata kama sijaokoka. Biblia ni kali. Kwa sababu tazama, anasema siku ile watu watasema tulifukuza mapepo kwa jina lako, viwete walitembea kwa jina lako, wagonjwa walipona kwa jina lako. Lakini atawaambia ondokeni kwangu, siwajui. Oh, kumbe pepo linaweza likamtii pia hata mtu ambaye hajaokoka. Kwa sababu kama kweli mtu huyu amefukuza mapepo, mwisho Kristo aweza akamfukuza. Kwa nini amefukuza mapepo? Lakini mwisho wa yote Biblia inasema toka kwangu sikukujua. Aha. Kumbe kufukuza mapepo si kigezo cha kuthibitisha wokovu wako. Narudia tena, kufukuza mapepo, kufungua watu si kigezo kinachoonyesha ya kwamba umeokoka, kwa sababu wale waliokoka wanaamini mioyoni mwao, wana uhakika hata kama hawajafukuza mapepo pia Yesu anaweza akawapokea. Maana yake kitu gani nataka kusema? Wokovu ni wa thamani kuliko kitu chochote ambacho unachokitafuta duniani hapa. Narudia tena, wokovu ni ya thamani kuliko hata nyumba unayotaka kujenga. Nyumba zote unazoziona duniani hapa zilijengwa, na baada ya muda zinaanza kuachia zenyewe, zinavunjika, ufa zinatokea, muda mwingine upepo unavunja. Kwa hiyo kilicho cha thamani kwanza ni kupata wokovu, mambo mengine yanafuata baadaye. Uthamani na faida ya wokovu katika maisha ya mtu. Asubuhi nimeeleza katika upana wote, na jioni hii ninaanzia hapo hapo nilipoishia. Nikasema ya kwamba faida ya kwanza unapokoka katika familia ya watu wengi, wokovu wako wewe unasababisha nyumba yako na wale ambao hawajaokoka kulindwa kwa sababu wewe umeokoka. Mtu mmoja asema amen. Nikasema katika ule ulinzi, si kwamba Kristo akirudi manake wale watu watenda mbinguni, la hasha. Nilichosema ni kwamba watu wote ambao walio katika nyumba ya mtu aliyokoka, hata kama hawajaokoka, wepo chini ya kimvuli chake, wepo chini ya kimvuli chake. Mtu mmoja anasema amen. Faida ya wokovu. Baada ya yote, Nitaanza na mistari ya Biblia ambayo niliyoulizwa asubuhi kwa ajili ya kuleta maana. Naomba msomaji mmoja wa Biblia achukue katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 16. Luka 14, 18 samani. Luka 18 mstari wa 15 hadi 17. Mathayo 19 mstari wa 13 hadi 15. Mathayo 18 mstari wa 10. Mistari mitatu ninaileta ili kutoa picha kadhaa. Luka 18 mstari wa 15 hadi 17 nitasoma. Naomba mshike Biblia zenu vizuri, kwa sababu elimu ya dini haitakuwa nafasi tena katika fikra zetu. Tusome Biblia. Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Taratibu tunasoma. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, hapo sasa, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu, wasomaji wa Biblia twendeni vizuri, watu kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Watu kama hao, watu kama wao, si watoto hao, ni watu kama hao, ufalme wa mbinguni ni wao. Nifuateni vizuri kabisa. Mstari wa 16 anasema, 17, amini nawaambia, mtu yoyote asiyopokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Mtu yoyote ana uwezo wa kupokea ufalme. Kwa wale ambao kwa asubuhi utanisamehe, sina muda wa kurudi nyuma, kwa sababu nilikuwa tangu asubuhi nafundisha kazi ya kwamba watoto wachanga na watoto wadogo si watakatifu kama tunavyowazia, ila wanatakaswa. Lakini sasa ninarudi hapo, anasemaje? Yoyote ambaye asiyopokea ufalme kama watoto hao, mfano wa watoto. Watoto wanakuja kwa Kristo ili Kristo aweke mikono juu yao awaombee. Biblia inasema mitume wanawazuia, wakaona ni usumbufu. Yesu anasema wacheni waje kwangu. Hajasema ufalme ni wao. Soma vizuri Biblia yako. Hajasema ufalme ni wa watoto wao. Sio hivyo. Angalia tena Biblia yako, natamani tusome tena vizuri. Turudi mstari wa 16. Najua mnajua Kiswahili kuliko mimi. Bali Yesu akawaita waje kwake akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Kwa sababu mitume wanawazuia watoto wasiende, wanaona ni usumbufu. Watoto wanahitaji kuombewa pia, wamewaleta kwa wazazi wao. Mitume anasema hapana, acheni kwanza, msiende, mnamsumbua mwalimu. Kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Twende katika Mathayo. Mathayo 19 mstari wa 13. Mathayo 19 mstari wa 13. Tayari unaandaa na maswali yako. Leo nilikwambia tuko katika darasa. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili awawekee mikono yake juu yao na kuwaombea. Nataka mnyelewe vizuri. Hawakuleta watoto ili waokoke, walileta watoto ili waombewe. Wanafunzi wakawakemea, msilete watoto muda huu. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao. Kiswahili, najua mnajua Kiswahili kuliko mimi. Walio mfano wa hao, wanayofanana na watoto hao, walio na mfano kama hao. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja anaweza akasema, mbona unafanya vitu kama mtoto mdogo? Ah, okay. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Mtu anasema, mbona unafanya vitu kama mtoto mdogo? Oh, kumbe mtoto mdogo ana namna yake ya kufanyaje? Ya kutenda na ya kuwaza. Yesu anasema katika Mathayo, walio na mfano kama huo wa hawa watoto wadogo, ndio hawa ufalme ni wa kwao. Hajasema watoto wadogo ufalme ni wao. Jambo la tatu, watoto wana malaika zao wanayosimama mbele za Mungu. Uongo, msomaji mbovu wa Biblia. Soma Luka. Mathayo 18 mstari wa 10. Angalia msimdharau mmoja wa wadogo hao, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Wanaposema wadogo hawa, si watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mstari wa Biblia hapa ninautafuta ili niulete na tuusome tena vizuri. Hiyo ni Mathayo 10 Imenijia tayari katika mawazo yangu, ndio maana. Okay, angalia wadogo, Biblia anayosema kwamba hawa wadogo malaika zao wamesimama katika uso wa Baba yangu. Wale ni hawa katika Mathayo 10:40 hadi 42. Tunasoma Mathayo 10:40 hadi 42. Awapokeaye nyinyi amenipokea mimi, naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliyonituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayomnywesha mmoja wa wadogo hawa, mmoja wa wadogo hawa. Anaposema malaika wa wadogo hawa, usije ukawadharau wadogo hawa, kwa sababu malaika zao wamesimama mbele ya uso wa Baba yangu. Hajasema watoto wadogo waliozaliwa kama wakina Yoshafati. Hapana. Wadogo wanaowataja ni sisi ambao tuliomkiri Kristo, wale ambao ni watumishi. Ndio maana wakati ambao katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema hivi, Yohana yuko katika kisiwa cha Patmo, malaika wa Bwana anamtokea. Biblia inasema akaona nuru yake kubwa, akataka kupiga magoti ili amwabudu. Malaika akamwambia, usifanye hivyo, mwabudu Mungu wako. Mimi ni mjoli wa ndugu zako manabii. Kazi yangu ni kuchukua mambo yao na kuyaleta kwenye kiti cha enzi, na kuchukua habari kwenye kiti cha enzi na kuwaletea. Mimi ni mjoli, manake ninafanya kazi kwa nyamba zenu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo wanaposema watoto wadogo hawa, malaika zao wamesimama mbinguni, si huyu mtoto huyu. Mtoto mdogo anayosema hapa ni yule ambaye aliyomkiri Kristo katika maisha yake, ambaye jeshi la Bwana linaanza kufanya kazi kwa ajili ya maisha yake. Malaika watapanda na maombi yake, watashuka na majibu yake. Watapanda na maombi yake, watashuka na majibu yake. Watapanda na maombi yake, watashuka na majibu yake. Tazama tena katika hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3 hadi 4, anasema, enyi watoto wangu wadogo, msimogope mkuu wa dunia hii, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1, enyi watoto wangu wadogo nawaandikia, mtu wa kwenu akitenda dhambi, tunaye mwombezi. Wanaandikia watoto wadogo. Wanaposema watoto wadogo, si watoto waliozaliwa kwa damu na nyama, ni watoto waliookoka. Eti huyu mtoto ni malaika wa Bwana. Nani kakudanganya malaika wa Bwana? Malaika gani? Mtoto malaika wa Bwana nani kasema? Kwa hiyo Mungu ameweka malaika kwenye tumbo lako. Huyu mtoto ni malaika wa Bwana. Kwa nini? Hajui mema au hajui mabaya? Malaika anajua mema na anajua mabaya. Ingekuwa malaika hajui mabaya, Lucifer asingemwasi Kristo. Ingekuwa malaika wajui mabaya, wasingepata tamaa ya kuja kuzini na binti za watu katika Mwanzo 6. Hujanipa amina. Haujanipa amina nzuri. Haujanipa amina nzuri kwa sababu gani? Nimekwambia ninataka kuvunja elimu tuliyoipokea, misingi ya kidini tuliyopokea iliyotufanya kuwa wajinga kwa muda mrefu. Malaika, nani kakwambia malaika watende dhambi? Mefi. Malaika wangekuwa watendi dhambi, Lucifer asingetamani kiti cha Mungu. Malaika wangekuwa watende dhambi, wale malaika wasingekuja kuzini na binti za watu. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo basi. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Malaika wangekuwa watendi dhambi, Lucifer asingepata jeshi kubwa aliyolipata mbinguni katika kitabu cha Ufunuo 12. Biblia inasema akachukua sehemu pia kubwa Ya nyota za Mungu ambaye ni malaika za Mungu. Kwa hiyo maana yake Lucifer aliwashawishi wakaingia katika uasi wake. Sasa nataka kuuliza, kama malaika atendi dhambi, aliyotenda dhambi yule ni nani? Malaika ndo katenda dhambi. Kwa hiyo ukisema mtoto ni malaika, mbingu inapokuangalia ikuelewe. Mbingu inakushangaa. Malaika mwenyewe anakushangaa. Anakwambia unachokiongea unakielewa, unachokisema huelewi. Katika Ezekieli 28 najua Biblia inasemaje? Tangu siku ulipoumbwa uliumbwa mzuri sana, lakini ndani yako siku ulipowaza, wakati dhambi ilipoonekana ndani yako, malaika wana maamuzi ya kufanya. Wanandoa wanasema, jamani, hata mimi sio malaika. Unajua wanandoa wanavyosema, hata mimi sio malaika, nyinyi wote ni watu. Wanafikiri malaika wagombani. Ingekuwa ya 6 hadi 9 wasingegombana na Lucifer. Ingekuwa malaika wagombani, kitabu cha Ufunuo 12 kisingeandika kulikuwa na vita mbinguni, malaika wanagombana. Mungu akubariki uliopiga kikelekele. Ninavunja misingi ya kidini, ninaleta misingi ya wokovu ya Kristo katika maisha yako. Ayubu 4:18. Ayubu 4:18. Biblia inasemaje? Msomaji yoyote akipata asome kwa utukufu wa Yesu. Katika hivi hivi kupita kule juu ni kwa ajili ya kuangalia tu mambo kadhaa kadhaa, kwa ajili ya kusoma na mambo mengine. Ayubu 4:18 Biblia inasemaje?
Watumishi wake.
Tazama, Mungu hawategemei watumishi wake,
na malaika zake huwahesabia upuuzi.
Na malaika zake anawahesabia upuuzi. Mpuuzi ni nani? Okay, sasa nataka kusema, wakisema mtu huyu ni huyu, wewe unafanya mambo ya kipuuzi, maana yake umefanya mambo ya nini? Ya kijinga. Wasomaji wa Biblia umenyelewa? Unafanya mambo ya kipuuzi, maana yake Mungu mbinguni anawatazama malaika. Kumbe malaika kuna muda wanatenda mambo mengine mpaka Mungu anawacheka. Hey, acha mtoto ni malaika wa Bwana. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Hakuna mahali waliposema mtoto ni malaika. Na mtu usiseme malaika atendi dhambi. Malaika ana maamuzi kama wewe na mimi pia. Tofauti ni kwamba yeye hajapewa mwili wa kuishi katika macho ya mwili na nyama. Yeye amepewa mwili wa rohoni. Biblia imesema katika Waebrania 1:6, amewafanya watumishi wake kuwa miale ya moto, ila malaika wake amewafanya kuwa upepo. Kwa hiyo wako katika mwili usioonekana kwa macho ya nyama, ila wana maamuzi. Wanaamua pia. Wanaamua kutenda jambo. Wanaamua kufanya jambo. Ndio maana waliamua kuasi. Ndio maana waliamua kupigana vita na Mungu. Waliwaza mabaya pia ndani yao. Walishikilia uovu ndani ya maisha yao. Na ndio maana katika kitabu hicho cha Ayubu 4:18 nasema anawahesabia malaika kuwa ni upuuzi. Hakuna kiumbe kilichokamilika ambacho kinaweza kikajisifia. Peke yake aliyoumba ndio aliyokamilika. Wote wana udhaifu. Haujasema amina nzuri kwa nini? Haujasema amina nzuri kwa nini? Haujasema amina nzuri kwa nini? Haujasema amina nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu nimegusa mahali ambapo hapatakiwi kuguswa. Kwa hiyo asubuhi nikasema kabisa, mtoto anayozaliwa katika familia ambayo baba na mama hawajaokoka, mtoto huyu ni mchafu. Ila akizaliwa katika familia mmoja wao ameokoka, mtoto huyu ni safi. Kwa hiyo hauwezi ukamchukua mtoto ambaye, siwezi kutaja dini za watu hapa, mtoto ambaye kila saa 10 anaelekea sehemu fulani, kila saa 10 anaelekea sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Huyu mtoto anakufa, mnasema jamani, ameenda kwa Mwenyezi Mungu, ameenda malaika wa ka. Hakuna kitu kama hicho. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, Mungu anisaidie hivi nitagusa kweli ule mstari jamani. Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi 15. Bwana Musa aliuleta asubuhi akaueleza siku ya hukumu itakapofika. Biblia inasemaje? Nikaona wakubwa kwa wadogo. Niliona watu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Ndugu, mtu mmoja amenyelewa. Na kila mmoja akiulizwa, akitetea. Kwa hiyo wakati ule mtoto mdogo ule anaitwa mtoto mdogo, atakuwa na kinywa cha kujitetea. Atakaposema, mamangu wewe ni mbaya, ulinifundisha tarabu sehemu ya kunifundisha Yesu. Wewe mama mbaya wewe. Kwa sababu huyu mtoto atakuwa analia motoni. Kwa nini mimi nateseka? Kwa nini nateseka? Kwa nini nateseka? Huyu Mungu sio Mungu mzuri. Mungu atamwambia tulia, tulia, doze kidogo. Muda unafika utatetea. Mama yako atasimama na wewe utasimama na utamwambia mama wewe ni mbaya. Imeandikwa, mfundishe mtoto wako njia za Bwana tangu utoto wake. Tangu utoto wake. Sasa mtoto mdogo wa miaka 4, 3 wameweka sasa nyimbo pale. Hiki tiki tiki tiki. Katoto kabinti kadogo na kanajua kujifunga hapa kwenye. Katoto kama aka. Eti kamegongwa na gari. Kanapokelewa mbinguni. Mbingu ya nani hiyo? Hiyo mbingu ya nani kabisa? Sema amen. Kwa hiyo siku ya hukumu mtoto yote atasimama. Ndio maana utaona nikakwambia asubuhi, katika desturi ya dhehebu nyingine wamechukua mtoto wakamupa mtu mwingine, wakasema amekuwa baba yake wa ubatizo, kusudi akuwe na imani ya huyu. Nataka mnielewe vizuri. Anakuwa na imani ya yule ambaye, si ndio hivyo, aliyosimamia ubatizo wake. Kama kuna watu wananielewa vizuri hapa. Kwa hiyo mtoto anabatizwa, ila wanampa mtu atakayofuatilia maisha yake, si ndio hivyo? Wanamwita baba wa ubatizo au mama wa ubatizo. Kwa hiyo amesimama anafuatilia maisha ya ule mtu. Kwa nini msiambie wazazi ya kwamba ukishaokoka hauna haja ya kumupa mtoto wako mtu mwingine amsimamie? Wewe mwenyewe unakuwa njia uliotengeneza tayari kwa ajili ya mtoto wako. Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 8 anasema ya kwamba mtu mmoja aliyokoka kama ameolewa na mtu ambaye hajaokoka anamtakasa yule mtu. Na kama ilikuwa sio hivyo, watoto wenu wasingekuwa safi, manake wangekuwa chafu. Mtoto aliyozaliwa katikati ya watu wawili ambao hawajaokoka, hata kama atabatizwa na maaskofu wa dunia nzima, akifa huyu mtoto mbingu haipo kwa ajili yake. Kwa sababu mbingu inakuja, Mungu ameruhusu mbingu kuja kwa njia ya wazazi wake, mmoja wao awe ameokoka ili awe na uwezo wa kuwatakasa wengine. Ndio maana sasa kwa kufundisha wokovu watakwambia hakuna wokovu kabisa. Hapana wana, wokovu upo, wokovu upo. Ndio Yesu mwenyewe ninayomhubiria, ndio wokovu mwenyewe. Sasa ukifuata sheria hizi hauna shida. Mtu mmoja anasema amen. Angalia kinachotokea. Kwa nini nipate shida baraka njoo ya kusema nimsimamie huyu mtoto abatizwe ili mimi nizidi kumfuatilia, na mwenyewe anayobatizwa ni mlevi wa kwanza, anayosimamia ule mtoto ni mlevi, ni mzinzi, ni mchawi, lakini amemsimamia yule mtoto ili kwamba ule mtoto yeye awe picha ya ule mtoto, kumwongoza katika nini? Katika njia iliyo sahihi. Mungu anasema hapana. Ninachotaka mimi ni kwamba Matthew baba yake na huyu mtoto aokoke ili amtakase mtoto wake kwa njia ya wokovu wake tayari. Manake Mungu hataki process nyingi. Process nyingi ameshaifanya Kristo msalabani. Process nyingi Kristo ameshazifanya msalabani. Wewe unachotaka kufanya, okoka tu, mtoto wako tayari amtakasika. Kwa hiyo sina haja ya kumchukua huyu mtoto na kwenda kumzamisha, kuweka maji juu ya kichwa chake na atakasika. Hapana. Kwa sababu maji haijawahi kutakasa mtu.
Mungu ameandaa mfumo wa maisha, lakini watu wanakimbia ule mfumo wa maisha, wanafuata vinavyofurahisha na vinavyoleta raha. Kisha batizo hapo, nafanya sherehe, watu wanatoa na zawadi. Wewe ulipotegewa ndo hapo kwenye zawadi. Ulipotegewa wewe akili ni hapo kwenye zawadi. Lakini kumbuka huyu mtoto njia yake umeifanya ichafuke. Yohana 3 mstari wa 4. Wale niliongea nao asubuhi, hiyo familia njoeni hapa mbele nianze kazi. Hiyo familia hiyo tulifundisha njia hiyo familia. Amen. Simama hapo. Yohana 3:3. Yohana 3:4. Biblia inasemaje?
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Twende mstari wa 6.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Angalia, kinachozaliwa kwa mwili ni nini? Kinachozaliwa kwa mwili ni Mwili unaweza ukarisi mbingu? Jamani, mwili unaweza ukarisi? Hapana. Kwa hiyo huyu ametoka katika uhusiano wa watu wawili, baba na mama yake, kwa mwili wamemzaa. Ila huyu mtoto, ninaongelea mtoto, hawezi akarisi mbingu kwa sababu yeye amezaliwa katika mwili na haiwezekani. Sasa Mungu analeta ofa, anasema hivi, huyu mama hajaokoka, huyu baba hajaokoka, wamezaa mtoto mwili ambaye ni yeye, ni yeye, ni yeye, hakuna kurisi mbingu. Sasa Mungu analeta option, anasema hivi, mmoja wenu akiokoka tu nitatakasa huyu mtoto. Kama babu utaokoka, mtoto wenu atakuwa ametakasika. Kama mama utaokoka, mtoto atakuwa ametakasika. Option ni hiyo. Sasa angalia walivyobadilisha mfumo wale, kwa sababu shetani anajua kutoa watu katika njia. Shetani anasema hapana, hakuna wokovu duniani. Huyu mtoto akizaliwa, na wanaamini ni mchafu pia, wanaamini kabisa kwamba huyu mtoto katika ulimwengu wa roho ni mchafu. Sasa inahitaji tumpitishe katika maji ili kwamba mtoto huyu afanyeje? Atakasike. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa vizuri? Nataka unipe masikio yako vizuri na unielewe. Kwa hiyo wanaamini wakimbatiza huyu mtoto atatakasika. Wakati Mungu anasema hapana, mimi option yangu ni hii, mmoja katikati yenu awe ameniamini mimi ili nimtakase. Usimlete majini huyu, mwache. Wewe okoka tu, okovu wako utamtakasa huyu moja kwa moja. Atakuwa msafi rohoni, katika nafsi yake na katika mwili wake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu anakupa option, wewe okoka tu, huyo atakuwa mtakatifu. Wewe ukiokoka tu, mtoto wako anakuwa mtakatifu. Nisomee sasa ule mstari tena, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8.
Mstari wa 7 hadi wa 8. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Twende mstari wa 9.
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe.
Twende mstari wa 11.
Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe.
Twende 12.
Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini Na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini, na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa
Sasa tulia hapo. Hivi wamesema watenda kubatizwa na watatakasika? Wanataja ubatizo hapo. Tuendelee. Isingekuwa hivyo,
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Unataka huyu mtoto awe mtakatifu, mmoja wa wazazi wake awe ameokoka, basi mtoto ni mtakatifu. Hivi kuna kitu hapo? Kuna kufanya vitu vingi, mpandishe, mfundishe, sijui vitu. Hakuna kitu kama hicho. Unataka mtoto awe mtakatifu, mmoja wa wazazi aokoke, basi. Kwa nini kutafuta vitu vingi ambavyo havipo? Unataka huyu mtoto awe mtakatifu, basi mmoja wa wazazi awe ameokoka, basi mtoto ni mtakatifu. Mama yake hajaokoka, anaenda kuabudu mizimu yake. Baba yake kaamua kuokoka, anapookoka huyu mtoto ni mtakatifu kwa njia ya baba yake, kwa imani ya baba yake. Swali. Eti mimi nilikuwa na maswali yangu lakini nimekataa kuuliza. Uwanja huu hapo. Uwanja huu hapo. Mike itembee. Nenda kwa Mefi. Uwe na swali. Oh, mimi na nikiuliza wewe uliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nimefurahi jambo moja, nimepata
Ongea kwa nguvu, sogeza mic kwenye nani.
Kwanza nashukuru Mungu nimepata elimu ambayo sikuwa nayo.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine tunatembea kwenye ile njia ambayo inasema sheria za dini muda mwingine zinaarifu sheria za Mungu. Kwa hiyo haya maneno ya watoto ni malaika tuliyazoea sana kwa mtaani. Yaani kwa kweli 90% nadhani ya watu walikuwa wanatoa hiyo mifano kwa watoto. Ila kupitia hii elimu leo nimepata faida. Nimeweza kutofautisha.
Amen. Amen.
Lakini pili nimeona kweli hapa mifano mingi ya maandiko mengi. Huu udogo pia nimeweza kuelewa udogo wa kiimani mtu ameokoka. Ila changamoto yangu hapa ni moja ambapo nataka ku confirm hapa kwenye hii watoto. Kwenye hii Luka nimeona palivyozungumzia kwenye ile kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mtakatifu isipokuwa ambaye atakuwa kama hawa,
Atakayorithi.
Yeye atakayerithi.
Sawa.
Isipokuwa kama hawa.
Yes.
Yaani mfano unapozungumzia huwezi kuwa fulani isipokuwa kama fulani.
Yes.
Tayari mimi naamini yule fulani anastahili.
Okay.
Yaani kutokana na ule mfano unafananisha kwamba huwezi kuajiriwa isipokuwa na elimu kama ya fulani, kwa sababu yule fulani kashaajiriwa.
Sawa.
Yaani hii inanipa mimi kundirect kwamba niwe kama fulani. Kwa hiyo ina maana huyu fulani nilivyomuelewa mimi pale ni kwamba yule fulani anastahili, ndio maana nafananishwa niwe kama fulani ili niweze kuwa.
Sawa. Sawa.
Nisipokuwa kama fulani siwezi kuwa.
Sawa.
Lakini huku kwingine pia nimeona akizungumzia kama mmoja akiokoka mtoto atakuwa ametakasika. Sasa nimetaka hapo kidogo, nimepata ukakasi, nahitaji kujua kwa nini niwe kama fulani, kama fulani naye hastahili. Kwa nini mimi niwe kama yeye ambaye pia naye kumbe naye hastahili?
Amen.
Shida yangu nimetaka kupata ufafanuzi hapo, lakini pia kibinadamu na pia na mimi nina challenge kidogo ya maswali ya namna ambavyo tunawatreat watoto. Ninaona pia hawana kweli utashi wa kutofautisha mambo. Je, na wao kama sisi tuna utashi huwa tunahukumiwa kutokana na tunayotenda. Je, wao ni kipimo gani pia kinatumika cha wao kwa hukumu sawa na sisi ambao hawawezi kutofautisha mambo?
Amen. Najibu hapa na andika swali zako nyingine. Kazi niliipenda sana na naipenda sana maswali kuliko kitu chochote. Najibu swali la kwanza. Kristo Yesu alipokuja duniani hapa, 99% amefundisha kwa mifano. 99% amefundisha kwa mifano.
Ndio maana nasema wacheni waje. Wale akaja. Ukianza mstari wa 10, Biblia inasema mitume wakamuuliza, Mwalimu, kwa nini unanena sana mafumbo? Akasema mambo haya haijaandalia ili wale wayasikie. Kuna waliochaguliwa ndio nyinyi, nitawaambia. Wale waliotoka walitoka na lisi ya mkulima, alikuwa na mbegu na nini. Wale maelfu ya watu wote wale walisikia taarifa ya mkulima na wakafanyaje? Wakaondoka. 12 tu ndo wakapewa siri. Yule mkulima ni mhubiri, ni moja, ni mbili. Mbegu ni neno la Mungu. Lakini wale wote waliokuwa wengi wamejaa pale waliondoka tu mpaka na mkulima, walikuwa wana tafsiri. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Yesu alikuwa anafundisha maelfu, ameeleza vitu kwa siri na watu wengi wakafurahia mafunzo yake, lakini zaidi akiwa anafafanua taratibu kwa njia ya siri na wale 12. Maana yake ni ukiangalia Biblia yote nzima, Kristo zamani katika vitabu vyote vya Injili Kristo amenena kila kitu kwa mfano. Ndio maana kwa Luka anasema mfano wa hawa, mfano wa hiki. Kwa mfano amesema ndege wa angani hawapandi lakini wanakula. Sembuse nyinyi. Manake anataka kutufananisha kidogo ya kueleza kile kile ndege inachofanya kuamini, hawajapanda wanakula, na nyinyi aminini hivi hivi. Sijui kama kuna mtu mmoja amenyelewa. Aminini hivyo hivyo. Kwa hiyo tunachukua mfumo namna watoto wanavyowaza, wanavyofikiria, namna wanavyokuwa na fikra zao, ndiyo ile Mungu anasema tuwe na fikra hiyo hiyo kama hao, ndipo tutaiona mbingu. Lakini hajasema mbingu ni ya kwao, hapana. Watakaye kuwa na tabia kama hii, watu wenye tabia kama hii watarisi mbingu. Sasa kazi kwangu ni kuchukua huyu mtoto kwanza kusoma tabia yake. Ana tabia ya namna gani? Ana tabia ya namna gani? Imeandikwa, Mtume Paulo anasema, jamani, hata viumbe haviwafundishi. Warumi 1. Hata viumbe haviwafundishi. Yaani hata viumbe vya kawaida. Anaongea pale kwa kuona mwanaume na mwanaume wanapendana, mwanamke na mwanamke wanapendana, ndipo anapoongea. Hata viumbe haviwafundishi. Manake hata mbwa hawezi wakawafundisha. Jogoo na jogoo wapi na wapi? Manake jogoo na jogoo hakuna mayai. Ndicho anachotaka kusema. Manake hata viumbe haviwafundishi. Manake aha, angalieni viumbe hivi kadri vinavyoishi. Tazameni kwanza hivyo. Mkisha kuona namna wanavyoishi, basi watu wanaweza kuishi kama hivyo. Lakini si mfumo wa kwamba watu watoto hao, ni picha Kristo ameileta kwa ajili ya maisha yetu. Sasa nikwambie kitu kingine. Ingekuwa watoto wanacho wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu angeondoa watoto wote na akateketeza Sodoma na Gomora. Una uhakika kulikuwa kuna mtoto Sodoma na Gomora? Kama baba wa mmoja aliamini akachukua watoto wake akiingia nao, wangeokolewa. Kwa hiyo shida ni kwamba wewe chukua, elekee kwenye safina. Hapana kutamani kutafuta namna ya wewe kujitengeneza. Chukua watoto wako, kimbilia kwenye safina, hautakufa kwa gharika. Akasema jamani, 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 Mungu anataka kuteketeza moto huu, nchi hii kwa moto. Watu wanasema Lutu, wewe kichwa mazimu, wewe toka toka toka. Angalia alivyo huyu. Huyu jamaa huyu, angalia eti anateketeza kwa moto. Toka toka. Biblia ukisoma pia Biblia inasema paka wakwe wa watoto wake aliwaambia wakamziaki. Alipotoka moto ukaanguka kweli kweli, hakuna mtoto mdogo aliyopona, kwa sababu ya tabia ya wazazi wao imesababisha watoto wakapotea. Manake mzazi ule angemshika mtoto wake mkono akatoka pamoja na Lutu, Yule mtoto angekuwa amepona tayari. Unahitaji kuanza safari, hauhitaji kujitetea nyuma, kwa sababu Mungu hana huruma katika mambo kama yale. Oh, hapo kuna mtu amenyelewa. Mungu hana huruma katika hile. Wewe ndio unaona mtoto. Mungu anapoteketeza aonake mtoto, haone mtoto wala mkubwa, kwa sababu ana watoto wengi kabisa amewaandaa. Hivi kuna mtu mmoja anasema amina. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Najua yawezekana kuna wengine paka walikuwa wajawazito. Hawezi kukawa mji mzima hakuna mjamzito hata mmoja. Walikufa siku ile kwa moto. Unafikiri watoto tumboni wamekufa kwa sababu gani? Wamekufa kwa sababu ya dhambi ya wazazi wao. Ndio maana Yesu anapokuja anasema, wanangu msitafute mambo mengi, mmoja wenu aokoke tu, basi huyu mtoto wenu atakuwa safi. Unachotafuta wewe ni mtoto wako, wewe okoka tu, mtoto wako anakuwa safi. Unatafuta kitu gani kingine? Mbona Bwana Mefi? Yes. Swali lingine jamani. Watoto na malaika, watoto shangilieni. Watoto, sisi ni malaika za Bwana. Shetani anasema angalia walivyo. Baba yenu, baba yako, mama yako hajaokoka, eti wewe ni malaika. Subiri kupige ugonjwa hapo usikie sasa. Jamani, kule pembeni kuna nani kule? Bwana Edigo. Jamani, maswali yale mimi nayatafuta. Usijifiche, oh unajua mimi niliogopa tu kuuliza. Usiogope. Safi. Ukimaliza hapo Mama Ima pia ana swali. Safi sana. Twende Bwana, ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu Nashukuru kwanza nimeondoka kwenye ukakasi fulani, lakini kwa sababu pia tulikuwa tumebebeshwa fikra ya kwamba kuna dhambi ya asili, kwa mafundisho hayo kuna kitu nimekielewa.
ndio.
Lakini kuna swali lingine ambalo nilikuwa nawauliza hao wanaoniambia dhambi ya asili.
Sawa.
Biblia inasema wala mtoto hatachukua uovu wa baba yake.
Sawa.
Hilo swali labda pia ungenifafanulia na yenyewe.
Sawa.
Niweze kuelewa vizuri.
Amen. Amen. Watoto hawatachukua dhambi ya wazazi wao. Amen. Hii hapa Edigo. Huyu baba hajaokoka, huyu mama hajaokoka. Amen. Huyu ameabudu miungu, kwa sababu mstari wa Biblia ule uko katika kitabu cha Yeremia na Ezekiel. Nitawapa mioyo ya nyama na nitaondoa mioyo ya mawe. Yes, iko hapo. Sasa wengi wamesema wazazi wetu wamekula mizabibu na meno yetu imepata ganzi. Eh? Safi sana Ezekiel. Sasa angalia. Huyu hajaokoka, akaenda kwa waganga. Pamoja niseme mke wake, ni mfano jamani. Niseme mke wake, kama itakuwa hivyo mbele Yesu atukuzwe. Amen. Kijana uko very serious. Safi kijana. Uko very serious. Vijana wana mambo haya bwana. Ukiwachonganisha kidogo hivi inakuwa vizuri. Tutapambana na wao kwenye semina zao za vijana. Amen. Sasa hawa wawili kila mmoja katika tabia yao ya asili, uchawi, uganga, kila kitu, wakamzaa huyu mtoto katika mambo ya kuabudu mizimu na nini. Huyu mtoto akakua, akafika mahali akasikiliza mwalimu anafundisha, jamani acha dhambi, jamani sijui nini. Akasema kweli kuabudu mizimu ya baba sio vizuri, acheni sijui. Ibrahimu akatoka akaacha maneno mengi yakamsababisha huyu kijana kuamini kuokoka. Roho yake inaokoka, ila nafsi yake inaanza vita. Umeona vita vinaanza sasa. Miungu wazazi wake walioabudu zinasema hapana, huyu amesoma na hela ya damu, huyu amesoma na fedha ya mizimu, huyu amesoma na fedha ya wizi, huyu mama yake alikuwa anajuza Naye akamsomesha. Haiwezekani mtoto kama huyu akawa na maisha mazuri. Sasa hapo sasa, kwa sababu huyu mtoto ameokoka, neno lile linasimama sasa na kwamba kile ambacho mzazi alichokitenda huyu hatakilipia, kwa sababu ameshaokoka. Kristo ameshalipa mabaya yake. Kwa hiyo huyu maisha yake yamekuwa ni maisha mazuri kwa Bwana. Lakini kwa hapa, kama huyu bado ingali hapa, wote wamezaliwa kwa mwili. Kilichozaliwa kwa mwili hakiwezi kikarisi mbingu. Kwa hiyo ni vigumu aende mbinguni, kwa sababu katikati yao hakuna mtu hata ajua mambo ya Yesu. Anajua upombe, anajua mambo mengine, kuabudu mizimu na vitu vingine vingine, story ambazo za wazee zisizokuwa na maana. Kwa hiyo kwa sababu amezaliwa kwa mwili hawezi akarisi. Lakini anapokuwa na anaokoka, anatoka katika mfumo wa wazazi, maisha yake sasa hayana tena hukumu. Ndio hapo Biblia inasema hukumu, hakuna hukumu juu ya wote ambao walio ndani ya Kristo Yesu. Lakini ukiwa nje ya Kristo, hukumu ni wa kwako. Ukiwa kabisa nje na Kristo, hukumu ni wa kwako. Ukiwa ndani ya Kristo, hakuna hukumu juu ya maisha yako. Amen. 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 Sawa. Kuna mtu mwingine alinyosha mkono. Umeridhika au bado? Kama bado unasema. Unasema kijana. Twende mwingine. Safi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, mimi napenda kutoa mfano kwenye familia yetu.
Toa mama.
Nina mdogo wangu ameoa mwanamke wa Kiislamu na akafunga ndoa ya Kiislamu. Je, yule mtoto atakayemzaa atakuwa upande wa Kristo au atakuwa upande wa Kiislamu? Maana mdogo wangu amefunga ndoa ya Kiislamu. Na je, wataenda mbinguni au kwa sababu ameingia familia ile anaweza akawa bado anazaa?
Kwa hiyo mdogo wako ameokoka?
Hapana.
Oh, hapo hamna kitu. Yaani hapo mdogo wako wa kiume kama ameokoka, mtoto wake, watoto wake au mtoto wake wametakaswa kwa njia yake yeye.
Mfano kama si ndugu zake tukiwa tunawaombea wenyewe hawawezi kwa neema ya maombi yetu hawawezi wakapata neema.
Oh, ni neema nzuri sana. Maombi yenu nyinyi itasababisha mapepo yasiwagusa hao watoto, uchawi usiwagusa hao watoto, ili watoto wazidi kukua. Huyu mtoto wa chawi anakuja anaiba akili yake. Wewe shangazi yake unaomba, ninambariki mwanangu, Mungu wangu mlinde, mtetee, mpiganie. Mungu anamlinda huyu mtoto kwa maombi yako. Ila mbingu sio sehemu yake, ila mwili amekuwa kama yule ambaye hajaokoka, amekuja kuombewa, tukamwombea na akapona. Jamani, mimi nimetoka kwenye dini fulani, sijaokoka, jina langu ni bini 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 fulani, na nimeombewa na mtumishi, nimepona, asante kwa Mwenyezi Mungu. Akarudi kwenye dini yake. Kimwili amepona, ila rohoni hakuna kitu. Amen.
Nina swali lingine baba, lakini liko nje ya mada kidogo. Mfano kama mtu umezaliwa umfahamu baba.
Mipango. Tangu asubuhi nilikuwa nasema tu umeme huu. Sasa wewe unaona Tanzania nzima.
Nilikuwa nauliza baba, unapojitenga labda na uchawi wa upande wa mama, unaweza pia ukajitenga na upande wa baba, na wakati hujawahi kumuona baba yako wala ufahamu na ufahamu ndugu zake?
Ndio, unaweza ukafanya hivyo. Kwa sababu kuna mahali ulipotoka, umezaliwa una damu ya ule mtu ingawa hujamwona. Ni kama mtoto ambaye amezaliwa hajamwona baba yake, kafa hivyo hivyo. Baba yake kafa, unafanyaje? Kwa hiyo na wewe unapoomba, unaomba pia kwa njia hiyo hiyo. Amen. Unaomba pia, unajitenga na hizo ile maroho ili kwamba ile roho zisikufuatilie pia na mambo mengine mengine. Tunarudi katika jambo letu tena. Mungu akubariki mwanangu. Mama Emma yu hapa. Alikuwa naye na jambo la kuuliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu limeshajibiwa kwa mara ya pili kaka alipouliza kwamba uovu wa mtoto hata uchukua mama wala uovu wa mama hata uchukua mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata tena ufafanuzi mara ya pili, kwa sababu hata mimi nilikuwa sijaridhika sana na vile ambavyo ulikuwa umemjibu Matthew.
Sawa.
Kwa hiyo kwa jinsi ulivyofafanua tena kwa mara ya pili nikawa nimeelewa, kwa sababu pia Biblia inasema kwamba Nikodemo aliambiwa kwamba ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, Bwana Yesu alimwambia kwamba ni mpaka ufanye nini? Uzaliwe upya. Sasa ninachokijua kwamba anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ana uwezo wa kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa mtoto ikiwa mzazi wake ameokoka, anapataje kibali cha kurithi labda ufalme wa mbinguni wakati yeye mtoto bado hajaokoka, labda bado anavuta bangi huko, bado anafanya hivi? Kwa hiyo ilikuwa ulivyofafanua mara ya pili kidogo nimeelewa.
Sawa sawa, asante.
Asante.
Kumbe wewe mtoto ninayosema hapa, wale watoto walioletea Kristo wameandika pale katika Mathayo, wakamletea wachanga. Si wameandika? Ndio pale tulipoanzia. Kwa hiyo watoto ni watoto wadogo. Kwa hiyo mtoto anapofika kwenye kiwango cha kuelewa, kufuta bangi, tayari ameshachagua njia yake. Kwa hiyo huyu yupo nje. Asante kwa sababu basi umenielewa. Mtu mwingine mwenye swali, Oswadi,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya swali langu moja kwa moja, kijana amezaliwa, wazazi wote wamefariki, lakini amepata malezi ya miaka michache, let's say ndani ya miaka 3 amelelewa katika maadili ya wokovu, yaani wale waliokuwa walezi wake walikuwa wameokoka.
Sawa. Amen.
Akifariki naye mtoto akifa, je, atapata nafasi au kwa sababu wazazi walikufa katika uchafu basi naye ataungana nao?
Aha. Katika ulimwengu wa roho pia kuna kile kinachoitwa baba wa, anasemaje? Baba mlezi. Asante. Baba ulezi. Kwa mfano Kristo anaitwa mwana wa Daudi si kwa sababu alitoka, sio Daudi babu yake, hapana. Kristo anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu tu Yusufu aliyokuwa katika familia ya Daudi kamlea tu, ile tu hali ya kumlea akarisishwa moja kwa moja Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kwa hiyo hapo akarisi ile kwa sababu katika huu ulimwengu palikuwa hakuna mtu. Mtoto amezaliwa leo, mama yake, kwa mfano, kuna wale watoto ambao amezaliwa na akatupwa, mama kamzaa na akatupwa. Tunaona mtoto kama huyu ametupwa barabarani, kuna kinachotembea pale, manake sheria ya uzazi inakatika katika ulimwengu wa roho. Anayookota yule mtoto moja kwa moja anakuwa baba mlezi. Ndio maana katika mfumo wa imani baba mlezi pia yupo, kuna mlezi pia. Kwa hiyo yule mtoto atarisi kila kitu ambacho kinachotokana na kile kilichofanyika. Sijui hapa kama kuna mtu amenielewa. Chochote kinachofanyika atakirisi, atakuwa katika hiyo imani ya wale waliompokea. Lakini atakapofika katika viwango fulani ataamua kama vile Musa alivyoamua kwa Misri, akaelewa mimi hawa sio ndugu yangu, ndugu zangu ni wale. Haya sio maisha mimi kuishi, maisha yangu ni yale. Kwa hiyo hapa katika ulimwengu wa roho hana mtu ambaye anayombeba ubaba, baba mlezi au mama mlezi imeingia kazini. Ndio maana nimesema Yesu Kristo anaitwa mwana wa Daudi si kwa sababu alizaliwa katika familia ya Daudi, hapana, kwa sababu amelelewa na mtu wa kabila la Yuda aliyotoka katika familia ya Daudi ambaye ni Yusufu. Ndio maana Yusufu alikuwa anatamani kumwacha Mariamu, akamwambia wewe usiache. Unajua kwa nini? Si wangemchukua tu mwanaume mwingine. Yusufu angeondoka, Yesu asingeitwa mwana wa Daudi. Kwa ilibidi Yusufu abaki hapo hapo katika yale malezi, akamfundisha. Ingawa Yesu Kristo kiukweli baba yake ni Mungu, lakini anatumia pia hiyo ya Daudi Katika malezi ya kulelewa. Ndio maana ukiwa na mtoto ambao unayemlea, mlea vizuri, kwa sababu Mungu amekupa yule mtoto. Mungu akikupa mtoto akulee, mlee vizuri yule mtoto wako. Mpe malezi yote mazuri yanayotakiwa katika Kristo, kwa sababu ni baraka kwa ajili ya maisha yako, kama vile Yesu alivyokuwa baraka kwa Maria. Mtu mmoja anasema amen. Mariamu na Yusufu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu amekula vitu vya Yusufu. Yusufu amemlea, ingawa alikuwa na uhakika huyu jamaa mimi simjui. Sijui huyu jamaa katokea wapi. Sasa ninachojiuliza sura yake sijui ilifanana na Yesu. Hapo wenyewe wanajuana wenyewe. Najua tu Yesu alifanana na Mariamu kidogo. Jamani, maswali yameisha. Tuchukue swala ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeridhika na majibu. Na katika hii pia baada ya kuwa tunaendelea kufafanua na mimi nilikuwa najaribu kutafakari kwa kina. Cha kwanza ambacho nimeweza kubaini naona kwamba Mungu pia anahofia ule uzao ukiwa muovu utaendeleza uovu. Kwa sababu tunaona wakati mwingine hata kwenye mifano huko nyuma alikuwa anakataza hata kwenye kuoleana. Ile product pia itaendelea na uasi. Na ndio maana muda huo anazungumza hata kina Lutu aliamua kuokoa na uzao wao, alijua ni uzao ambao ni mtakatifu. Na alijua sasa uzao mwingine utaenda kuendeleza uasi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia nimejifunza katika ufafanuzi. Nilikuwa najaribu kujiuliza kwa nini hao watoto waangamie, lakini mwana wa uasi lazima atakuwa muasi. Kwa hiyo nimeweza kupata faida. Lakini kingine, kwa sababu ulikuwa unatoa elimu na umegusia sana pia malaika, ningependa pia hapo utoe ufafanuzi kidogo huku mtaani pia kwenye matumizi ya lugha. Mara nyingi mtu kumsifia mke wake anasema mke wangu mzuri kama malaika. Yaani kama malaika, mrembo kama malaika. Lakini hawa malaika pia nikiwasoma wengine naona wanaume. Sasa hapo
Hii swali ni ngumu hiyo bwana.
Amen.
Jamani, hapa nikitaka kupagusia tutatoka kwenye mada. Ila niwaambie kitu. Mungu akinipa nafasi nitawapa Biblia, tutasoma na nyinyi mahali ambapo palipo wana malaika wenye mfano wa kike. Nitawapa. Iko katika Ezekieli. Katika Ezekieli ipo kabisa malaika wenye mfano wa kike, kwa sababu nisitoke kwenye mada yangu ile nitakupa. Nitakupa hata mwenyewe, hata siku moja nitaileta pia, kwa ili nisitoke kwenye mada yangu. Ile mtu akimsifia mke wake, acha, sio vibaya, ni vizuri, ni mbwembwe. Au wewe hautaki kumsifia Rebeka kwamba ni mzuri kama malaika?
Na yeye anataka asifiwe kama malaika.
Katikati ya maneno nitakayomwambia askofu utakapofungisha ndoa, subiri, atakapokuwa anafungisha ndoa nitamwambia baba, andika neno hili, atasema Rebeka mke wangu mzuri kama malaika.
Shida yangu. Amen. Malaika. Amen. Shida yangu pia iko wapi? Wanaume wakiambiwa mzuri kama malaika wanakasirika. Yaani shida yangu iko hapo. Yaani hii imechukuliwa kama malaika ni mwanamke.
Malaika ni
Yaani nadhani sasa hivi hata baba bia hapo ukimwambia sasa hivi kama malaika ulivyotokelezea itakuwa ni ugomvi.
mke wangu. Mke wangu
Washa sasa hiyo taa. Kwa maana yake leo ni siku njema sana.
utamuona Bwana.
Tunahitaji kujifunza vitu kama hivi. Kwa hiyo hapo nimekuelewa sasa. Kwa hiyo ukimsema mwanaume kwamba yuko kama malaika ni dhambi, basi tutaigusia siku nyingine tutakapofundisha nani ya malaika za Bwana. Mtu mmoja asema amen. Mama Patricia, ongea mama. Dunia hii bwana, na mambo ni mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi swali langu lipo kwenye familia zetu.
Sawa.
Inawezekana mimi nimetoka katika familia ya Kiislamu, alafu nikaokoka, nikazaa mtoto kabla hajaanza kufahamu wokovu, yani akili yake bado haijawa vizuri, mimi nikafariki.
Sawa. Sawa.
Naye mtoto baada ya labda muda fulani bado akili yake haija nani vizuri, naye akafariki, lakini analelewa na Waislamu.
Alichukuliwa na mama yani mlezi wake ni Muislamu. Je, huyu mtoto ataenda mbinguni au?
Safari ni hiyo hiyo mama. Safari ni hiyo hiyo. Iko hivi. Safari ni hiyo hiyo. Mamangu, yani hapo wala sio hata na wasiwasi.
Amina.
Safari ni hilo hilo. Narudia tena, ili mtoto huyu awe mtakatifu, huyu inahitaji mmoja wa wazazi wake, njoo hapa, simamia hapa. Mmoja wa wazazi wake awe ameokoka, huyu mtoto awe mtakatifu. Tena imeandikwa atakuwa safi na mtakatifu. Mmoja wa mzazi wake lazima awe ameokoka. Sasa wote kama ulivyosema, wote ni Waislamu, wakamzaa huyu mtoto wakafa. Huyu mtoto akalelewa tena Muislamu na baadaye mtoto akafa. Au
Hapana. Yaani mimi nimekuwa Mkristo, nimeokoka.
sawa,
Nikazaa mtoto wakati bado hajapevuka ufahamu. Nimesema mimi nimeokoka, ina maana mwanangu anaishi kwa nguvu ya wokovu wangu, ina maana hana.
yes. Kati ya mtoto mama aliyokoka na baba aliyokoka, tofauti kati ya mmoja anayotakasa mtoto au mama au baba ni ya kwamba mmoja katika familia ameokoka anatakasa pia na kuna watoto. Swali langu ninataka kusema hivi, nieleze kidogo tofauti katika familia moja iliyopo katika jambo la utakaso kati ya mzazi mmoja na watoto. Nataka unieleze tofauti iliyopo katika jambo la utakaso, katika utakaso niliongelea. Yaani nielekeze tu kama unarudia kama kile nilichosema. Utakaso 1 2 3. Kwa mtoto inakuwa hivi, tofauti kati ya mtu mzima na mtoto ni kwa hiki hiki hiki, mtu mzima ni hiki na mtoto ni hiki na hiki na hiki. Hivi ndicho ninachotafuta. Mtu mmoja tu ashike tu mic, usimame hapa, ueleze kwa ujasiri hapa, watu wote wasikilize pia. Haya, karibu. Hiyo ndo apostolic sasa. Oh, mupe nani? Bwana harusi mtarajiwa. Amen. Jamani tunasikia? Tusikilizeni, tusikilize. Kama atasema vibaya unamfanyia hivi. Hivi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Mimi kwa nilivyoelewa utakaso kwenye familia, kama mimi nimeoa nikiokoka mimi, mke wangu kwa kuwa ni mtu mzima na kama na watoto ambao ni watu ambao washakuwa na umri wa maamuzi, hawa kupitia mimi watapata utakaso wa mabaya kutokuwapata kutokana na maombi yangu. Watapata ulinzi juu ya magonjwa, juu ya ajali na mambo mengineyo. Hiyo ndio favor ambayo watapata kupitia mimi. Na hata kama mke wangu pia ameokoka, mimi nitapata favor hiyo pia pamoja na watoto ambao ni watu wazima. Lakini kwa wale watoto wadogo kabisa, wao watapata favor mbili. Watapata ulinzi wa afya na ukuaji wao na mambo mengine. Lakini pili, watakuwa watakatifu kabisa kupitia mimi. Mbarikiwe sana.
Tumshangilie Yesu kwa ajili yake. Amesema vizuri. Amesema vizuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Amejibu vizuri sana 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 zaidi. Sasa wewe ambaye hujaokoka, kwanza una vimikosi, una vinuksi, na vile vimanuksi viko mpaka kwa watoto wako. Shetani anawagusa muda wote na wakati wowote. Ndio maana mnakimbilia kwa waganga. Yesu amekupa sasa favor. Tazama mbele yako kuna kitu cha kawaida ambacho hakihitaji kutumia kichwa sana zaidi. Ni wewe kusema tu, kuanzia leo nampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukisema hiyo, Tayari ulimwengu wa utakaso ni ulimwengu wako. Ulimwengu wa watu safi ni ulimwengu wako. Ulimwengu wa watu safi ni ulimwengu wako. Ulimwengu wa watu waliotakasika ni ulimwengu wako. Mtu mmoja anasema amina. Ulimwengu wa ulinzi unakuwa ni ulimwengu wako. Utakachokisema nacho kitakuwa. Sasa natamani kuomba, kama umejisikia ya kwamba nafsi yako imekushuhudia ya kwamba unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha, yani kuokoka, kumkiri Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi kwa upendo wote na unyenyekevu wote naweza ukanyosha tu mkono wako mahali ambapo ulipo, nasi tutasali pamoja kwa utukufu wa jina la Yesu, nao utakuwa miongoni mwa watu walioandaliwa kutakasa watu wengine na kuwasafisha. Kama upo, unaweza ukanyosha mkono wako juu tu. Shika kinanda kidogo hapo. Kijito cha utakaso. Moyo wako unakwambia nini? Nafsi yako inakushuhudia nini? Kwa dakika mbili hii, wakati tunaimba kijito cha utakaso, fikiria jambo hili. Ni baraka sana kwa ajili ya maisha yako.
Tocha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Tuimbe wote kijito.
Amen. Tuendelee. Mungu akubariki mama.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kweli kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
cha utakaso nizame kuoshwa na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe.
Subiri, naomba wote tusimame juu. Mama, nakuomba karibia hapa mbele. Tushangilie kwa Yesu, kwa sababu kuna nafsi moja inayompokea Yesu sasa hivi.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Mweke mic
Amen.
kidogo mikono yako,
Viumbe
na wewe nyosha mikono yako baadaye. Oh, samahani, tutakapokuwa tunaomba kwa ajili yake. Weke mic hapo Deborah. Sema, e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mimi, taja jina lako. Taja jina lako.
Julieta Daudi.
Siku ya leo, kwa hiari yangu.
Siku ya leo, Kwa hiari yangu.
Kwanza nikuulize, umeamua kwa hiari yako kuokoka au nimekutishia niliposema?
Hujanitisha na kitu chochote, nimeamua kwa hiari yangu.
Umeamua kwa hiari yako. Amen. Tumshangilia Yesu. Basi sema, fuatilisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mimi, taja jina lako sasa.
Mimi Julieta Daudi.
Kwa hiari yangu.
Kwa hiari yangu.
E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Naamua leo.
Naamua leo.
Nimeamua leo kukukabidhi maisha yangu.
Nimeamua leo. Kukabidhi maisha yangu.
Ninakukiri mbele za watu hao, mbele za malaika na mbele za watu hao, washirika wote.
Ninakukiri mbele za watu hao, mbele za malaika, na mbele za watu hao, washirika wote.
Ninatangaza kuanzia leo Na kukabidhi maisha yangu.
Ninatangaza kuanzia leo, Nakukabidhi maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, nitawale, nimiliki.
Ee Bwana Yesu, nitawale, nimiliki.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Siku ya leo, ee Bwana Yesu, samea dhambi zangu, samea makosa yangu, samea uovu wangu niliyokutenda kuanzia miaka yote iliyokuwa sikujui.
Siku ya leo, Ee Bwana Yesu, samehe dhambi zangu, samehe makosa yangu, samehe uovu wangu niliyokutenda kuanzia miaka yote iliyokuwa sikujua.
Kuanzia sasa ninaamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, ulimwaga damu yako kwa ajili ya maisha yangu, ulikufa Bwana, na siku ya tatu Mungu Baba alikufufua, na wewe Yesu uko hai.
Kuanzia sasa ninaamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, ulimwaga damu yako kwa ajili ya maisha yangu, ulikufa Bwana, siku ya tatu Mungu Baba alikufufua, na wewe Yesu uko hai, na kuanzia leo Yesu uko hai katika maisha yangu.
Na kuanzia leo Yesu uko hai katika maisha yangu, na kukabidhi roho yangu, na kukabidhi nafsi yangu, na kukabidhi mwili wangu, na kuanzia leo mimi ni wako, mimi ni wako, kwa jina la Yesu, amen.
Na kukabidhi roho yangu, na kukabidhi nafsi yangu, kukabidhi mwili wangu, na kuanzia leo mimi ni wako, mimi ni wako, kwa jina la Yesu, amen.
Nyosha mikono yako mbele hapa tunapomwombea. Baba asante, omba kwa ajili yake, mwambie Baba kutie nguvu katika safari hii. Baba kutie nguvu katika safari hii. Ninabariki maisha yako, ninabariki maisha yako. Oh Bwana asante kwa kumsafisha. Oh Bwana asante kwa kumsafisha. Biblia inasema ya kwamba hata kama dhambi zetu ilikuwa nyekundu kama bendera, lakini wewe Baba utaisafisha, itakuwa kama theluthi. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninabariki maisha ya mama huyo. Ninambariki Bwana kwa hiari yake ameamua kukukiri wewe, na leo Bwana umekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninaomba umsamehe katika makosa yote, katika uovu wote, katika njia zote ambazo alizokuwa ametembelea mbaya, uovu Bwana katika maisha yake, msafishe na ukauimarishe. Kuanzia sasa imeandikwa, atakayonyamini mito ya maji ya uzima nayo itachipuka ndani mwake. Kuanzia sasa mito ya maji ya uzima ichipuke katika maisha yako, ichipuke katika maisha yako, ichipuke katika maisha yako. Kwa wewe baraka za Bwana zitande na kutembea katika wanao, katika familia yako yote. Bwana amekusugua, Bwana amekutakasa, Bwana amekuosha, amekupa vazi jipya. Kuanzia sasa wewe ni mwanae katika ufalme wa Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu jeshi la mbingu linashangilia na sisi tunashangilia pia kwa kupiga makofi yetu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mungu akubariki. Simama. Karibu katika ufalme wa Kristo. Mungu akubariki sana. Shangilia kwa ajili yake.
Na msifu Bwana.
Amen. Shangilia kwa ajili yake wakati ambapo keti sana. Shika sadaka yako, tumtukuze Bwana kwa sadaka. 19 mwezi wa 11, Bwana Matthew na Rebecca mahali hapa katika madhabahu haya watenda kubariki ndoa yao na kufunga ndoa yao na kupata vyeti vyao. Kwa hiyo tunatangaza tangazo hili, tangazo ya kwanza. Mapepo yasikie na yatulie kimya, majini yanasikia na yatulie kimya, kuzimu na kunatulie kimya, ya kwamba tangazo hili la kwanza, watu wote wanayokuwa na kipingamizi tunawasubiri mahali hapa. Kama una kipingamizi na ndoa hii ya kwamba ifungwi, na kama binti yangu Mefi alikufuata kwa siri akakwambia una uzuri kama malaika Gabrieli, njoo utoe taarifa mapema. Na we kama dada Rebeka alikuwa tayari amekuchora chora, njoo lete taarifa kwamba hii jambo hiyo haiwezekani. Wiki yote itakuwa ni wiki ya kwanza, na Jumapili inayokuja ni wiki ya pili. Kwa hiyo jambo hili limetangazwa, kila mmoja amwambie mwenzie mwenye kipingamizi tunamsubiri hapa katika ofisi hii. Lakini namwamini Yesu nayemtumikia, hakuna kipingamizi ni rohoni wala mwilini kitakachojitokeza kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Shangilia kwa ajili ya Yesu, kwa ajili yao wakati wanaporudi kuikaa. Yesu awabariki sana. Oh, tembeeni taratibu taratibu. Oh, safi. Amen. Hallelujah. Ah, jamani, bado mapigo ya moyo ya Rebeka yatenda haraka haraka. Tenda haraka haraka.
Il est le Tout-Puissant, Hale, hale, haleluya.